Agutu Rosa, KTN.
Huku hayo yakijiri, idara ya polisi nchini nayo imethibitisha kuwa ni watu 42 waliopoteza maisha yao kwenye maandamano ya Saba Saba na yale ambayo yaliyotangulia ya Juni 25, huku wengine 600 wakijeruhiwa na vituo 16 vya polisi kuteketezwa. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akitoa taarifa hiyo amesema kwamba tayari washukiwa 1500 wametiwa mbaroni. Mwanahabari Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
Maandamano ya Juni 25 yaliyoratibiwa kuwakumbuka vijana wa Gen Z waliopoteza maisha mwaka jana kwa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 na maandamano ya Saba Saba yaliyosababisha maafa ya Wakenya 42, watu 600 wakapata majeraha. Kati yao maafisa wa usalama 496 wakijeruhiwa wakiwa kazini kudhibiti hali na raia 104 nao wakiachwa na majeraha. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amethibitisha.
In this chaos, 42 Kenyans regrettably lost their lives and close to 600 were injured.
Akiwahutubia wanahabari kuhusu hali ya usalama wa taifa katika jumba la Harambee Nairobi siku ya Jumanne, Murkomen pia ameelezea kuwa maandamano hayo hayakuwa ya amani namna walivyosema vijana wa Gen Z, bali ya vurugu na uporaji wa mali. Kufikia sasa watu 1500 wametiwa mbaroni na kushtakiwa kwa makosa tofauti tofauti.
When we told the public that people will be held into account. I look forward to successful prosecutions and convictions so that the people of Kenya can begin to separate the wheat from the chaff.
Murkomen akiahidi kuwa wote waliohusika katika vurugu watachukuliwa hatua za kisheria, lakini akionekana kutoridhishwa na faini wanazotozwa washtakiwa.
Surely, 50,000 shillings only after invading an hospital and interrupting a cesarean operation. Only 50,000 shillings were granted as cash bail. These lenient bail terms are unacceptable.
Ametoa onyo kwa waliohusika kufadhili maandamano hayo ya machafuko kuwa chuma chao kimotoni.
The financiers and political sponsors of this mayhem are being investigated and will soon answer for their crimes. Similarly, any police officer accused of unlawful use of force will face the law.
Kaunti ya Nairobi, Nakuru, Kiambu, Kirinyaga ni baadhi tu za kaunti zilizoathirika zaidi baada ya waandamanaji kupora mali ya thamani ya mamilioni na maduka mengine kuchomwa, vituo vya polisi 16 vikiteketezwa. Catherine Imuraget, KTN.
Rais William Ruto ameendelea kutetea